Wengi kwa siku za punde wamemtambua kama shupavu kwa kazi yake ya kuzoa taka katika mji wa Kitale, lakini safari ya Elizabeth Njoki ni yenye matumaini makubwa.
Njoki anafanya kazi hii akijiwekea akiba kwa matumaini kwamba atarejea shuleni kutimiza elimu yake ya upili baada ya kuacha shule akiwa kidato cha tatu kwa uhaba wa karo.
Na Collins Shitiabayi na mengi zaidi.
Wengi wanamfahamu kama Njoki wa takataka. Ndiyo, anajipatia riziki kutokana na ukusanyaji wa taka kutoka kwa makazi na kusafirisha hadi maeneo yaliyotengewa uchafu, wakazi wakilipia huduma zake. Aliacha kwenda shule miaka 6 iliyopita kwa kulemewa na karo baada ya mamake kuaga dunia na kumwacha yatima. Lakini sasa amejikusanya na ana hamu ya kujiendeleza kimasomo. Swala hilo linaungwa mkono na mumewe ambaye pia anategemea vibarua.
Nimesoma hadi form 3 na fee ilileta shida. Baada ya mam kupasa nilikuwa nasaidiwa na saa usaidizi mali ilifikia hapo ndio ikakomea.
Akiweza pata hiyo nini ya kusomeshwa, itanisaidia mpaka mimi na watoto yangu, watoto yetu.
Baada ya kukamilisha majukumu yake ya nyumbani kama mama, ni wakati wa kuondoka kwenda kazini. Ni kazi ambayo ameifanya miezi 6 sasa, na kazi yenyewe imepanuka na hata kuajiri wafanyakazi na kukodi lori la kurahisisha uchukuzi.
Kwangu nilikuwa naona nisaidie huyo mzee because alikuwa mzee, yani nilikuwa naona ni kama anateseka. So baada ya kumsaidia after kama 3 months anakuja nasikia, hey, iko msichana anabeba, hey, iko msichana anakutolea. He looked for me and that's when akaniambia niwe namtolea, he'll be paying me monthly. That's when the idea clicked into my mind that I can survive with garbage collection.
Nilipatana na yeye, nilikuwa tu hapa ghetto, tulikuwa tu hapa, akaniambia, akakuja tu mama akasema tunaweza ungana vijana, kama mnataka kazi tunaweza jitafutia riziki yetu.
Anasema anaendelea kuweka akiba kutokana na kazi hii ambayo hufanywa Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi kila wiki, wateja wake wakiwa wamiliki wa nyumba, wapangaji na mikahawa. Baada ya kuwalipa wafanyakazi wake na lori, yeye husalia na shilingi 10,000 kila mwezi, akiwa na matumaini hatatatizika kulipa karo na kuhitimu kuwa wakili na pia kuendeleza kazi yake inayomsaidia kutimiza ndoto yake.
It's for me ninunue tu gari hata kama ni kadogo, pick up, Canter, any yenye inaweza kuwa afforded. Nikishapata hiyo, I think I'll go far and I'll help so many people.
Baada ya siku ndefu, wanakamilisha kazi yao ya siku, na kwa sababu hawana ofisi, wanalazimika kufanya mkutano wao katika eneo hili la taka ili kupanga ya kesho. Na wosia wake kwa vijana wenzake.
Ati gava ijafanya, gava, you are waiting for government. Help yourself so that the government can help you.
Ukimpata mtaani, Njoki husema uchafu ni pesa, kwani ni kazi ambaye haimsaidii tu kujikimu kimaisha, bali pia itamsaidia kupata elimu. Collins Shitiabayi, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.